Haya, welcome back to ETD manze, tuko area code. Naona hapa jo ni control Z. Unajua mimi sijuangi kama ni control Z ama ni gani start recording. Ikus ilikuwa inatupa we 50 people. Wacha tusikie rada yao wase chwelupa. Topic yao.
Embarrassing moment in bed. Yo.
Haikusimama boss.
Hey, I like it. Haikusimama sio?
Hey, embarrassing. Ni ngapi hizo?
Dem amefungua hivi, sikuwa na expect. Harufu imetoka hapo bana, iko ingine noma.
Yeah, nigga's going down on you, yeah. My
Sha tumeanza tu hivi, ni ukweli. Maikuwa sale ya pongi. Hii ni ya mavijana, saa ya pongi unafikiri dem anakaa fiti, kila kitu safi mbaya, lakini huko down akitoa tu hivi ile harufu inakugonga hapo, unamwambia vaa na utoke, tafadhali tuheshimiane. Hata hakuna kuoga, utanukisha shawa.
Harufu imetoka hapo bana, iko ingine noma.
Na kufeel morio jo.
Yeah, nigga's going down on you, yeah.
My first time having sex. Nilikuwa naambia msee it's my first time na hakuwa nikaa hakuwa na believe.
He's licking everything except where he's supposed to lick.
Tell us about an embarrassing moment in bed with your partner.
Embarrassing moment. Day one.
Embarrassing moment.
Haikusimama boss. Chini hiyo tu.
Unataka kuku ikuliwe.
Hiyo hata ujaribu design gani? Eh?
Okay, kuna saa zile jo uko machingri sana, ukiwa mavitu sana. Kwanza mabale. Utajikosea.
Unataka kuku ikuliwe.
Hiyo hata ujaribu design gani? Eh? Hata ushikwe wapi? Ikikataa imekataa, to be honest.
Lakini msichana kula tu minji na
Alafu nilikuwa nimemtakanga for long, so ilikuwa alafu ya manze mpaka mzoe msee rada.
Anakula minji badala ya kule kuku.
But then you don't hurt this person's feelings and then you have to like fake it. But I didn't know better.
Madem mangori. We. Okay, pia si machali ni mangori.
You don't hurt this person's feelings and then you have to like fake it. But I didn't know better.
Nikamwambia tu imekataa sasa ni du. Nifanye tulale boss. Sasa imekataa imekataa mzee.
Saudu.
Eh? I think that's the most embarrassing time.
These days mi siwezi fake, nakwambia.
Na blame juu ya jaba. Juu ilikuwa na chana.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Sote mnachana wazee nikasikia.
Ukiwa gwethe, watu wa gwethe.
Nilikuwa jaba yangu nini? Ati simamishangi hai. Hai, itakosaje engine? Engine haisimami. Hai.
Wewe.
But hiyo ni embarrassing. Una imagine umesuka dem, hata labda umemsuka kwa tenje, after umemsuka kwa tenje ukaenda ukaplan hadi date, umeenda umempeleka date, umespend sijui how much, wewe unajua hii shit inaenda kuhappen, alafu sasa inaenda kuhappen, mko tipsy, we labda ulikuwa sijui umekula nini ama umefanya nini, alafu after hapo dem ako horny, alafu tena inakata kusimama, utafanya nini? Sijui hata.
Itakosaje engine? Engine haisimami. Hai.
Wewe. Left kidogo hivi. Juu kiasi. Ah, ama acha tu.
Bro, we tried, we tried.
Madam ni director when it comes to it, pussy eating.
But the fallen soldier. Alikataa tu manze, alikataa.
This year na next year na the years to come, hatu fake anymore.
Is a job bro.
Hakuna kitu ningedu.
Beautiful.
Hata ushikwe design gani, nasikia sijui watu husema G-spot iko wapi? Sijui wanaume, sijui nini nini nini.
Eh? G-spot gani bro?
Haita.
You know you can do that right now.
Sijui mimi nasikianga tu.
You know, when I was in high school, when we were in computer class, girls would be like, "Table moan." And then that time, I didn't know what sex is, but people would moan.
Unasikianga ni wapi?
Sijui nasikianga tu mimi.
Atuambie G-spot iko wapi?
Si ni hivyo tu, kumbe unajua na unauliza.
I never will. But you know how when it's not happening to you, you're not feeling anything. Then you have to fake a moan. Now imagine when it's happening to you
I thought it was 50 people. Kweli it's 2 people.
and you still have to fake it. There's no difference. So I had to.
Heri mimi nifanye dem lakini si mimi nifanyie aje. Bro. Hata kama ni kukunana, huwezi nikuna hiyo design. Haiwezi, haiwezi.
Faking it to me, that's embarrassing.
Mora.
Because uko hapo, oh, na hakuna kitu.
Mademu anaweza kuchocha man.
Unaona huyo vile amesema ati oh, ati raundi hatuta fake. Uongo. Most of them nasikianga kwanza wana faking orgasm. Orgasms una fake aje bro? Si kama hutaki huo msee unamwambia wewe kijana, una kile unafanya, unafanya kazi bure, jiondoe ama nijipige mangafi. As a woman huyo ndo anafaa kusema hivyo. As a guy mi naonanga hakuna pia kubembeleza. Pia kama una feel pia hiyo haiwezi, pussy haiwezi, pia unamwambia haiwezi pia. Kwani ni nini atakufanya nini? Si mtakosa tu kuonana.
Embarrassing moment.
When it came to giving the guy,
Ode matukuwa tumezoeana zoeana.
Head.
Sasa ni ile devano umekaa tu hivi mtaa unasema acha cheki. Kuna ule mmoja anakuanga amenidai lakini wewe niko kutu nadai. Ikabidi nimemshtua acha come through.
I blacked out with his jewels in my mouth. So,
Shii! Hey, huo dema alikuwa ameboeka jo.
I blacked out with his jewels in my mouth. So,
Dem amefungua hivi, sikuwa na expect.
Yeah, ni embarrassing fuck.
Harufu imetoka hapo bana iko ingine noma.
ilikaa tu hapo. What if I ate it thinking it's a smoky?
Dem alilala na mjulu bang na anasema angeota kama anakula smoky. Sasa hiyo ni deki ya mtu, ingekuwa ni crime scene sasa dem angego for 40 years. Of course.
Honestly, that was the most embarrassing thing.
Mpaka ikani turn off dead.
That was very embarrassing.
Ikabidi nimwambia tu apaka akirudi.
And you know, the guy was just like, Unadu.
Hata sitaki story zake.
Kumbe umelala.
Kutoka hiyo day wallahi nisemanga zi.
Nothing, nothing. So I was just that blacked out.
Hiyo ni trauma.
Imagine.
Wacha nikwambie, as men kuna wase, okay, kuna some of them, mi sijui wote. Ukienda kuundress dem, sikieni madem, ukienda kuundress dem, dem nisikie tu anatupa. Like you'll just know, kwanza akivua hivi tu utasikia tu harufu ingine. Kama huyo chali yako like ama kama tafadhali kama unajua umeenda choo na unaenda kupatia na back shots, tafadhali enda uoshe hiyo pussy na maji ya Omo please, because you cannot just be coming kunipatia back shots na umetoka ati pause like unakuja kubend over ati what, unakuja kubend over nikupe ma back shots na saa hiyo wewe unajua huko back manyu kile inaendelea, it's not pleasing. Tafadhali osha na Omo.
Like that. That's the embarrassing.
Hey, sasa I already ushafungua. Unajua pia kuna ile time bana unasema niko in the mood bana, hii yani ya saa hii. Umemada kama ume. Sasa ile dano usha nini, chombo ushakiseti, ushakivua deadly alafu
Hey! Oh, no, no. I was just still like this. And then they closed my mouth and then they moved me to the side. Yeah. It happened twice. Not once, twice.
With the same person or different people?
Different.
Oh, nakumbuka
Bwana Yesu asifiwe, brethren.
my first time having sex. Nilikuwa naambia msee it's my first time na hakuwa nikaa hakuwa na believe.
The girl was a D&D person, like no morning but action.
There was a time I was very into athletes. I just felt like they were manly just because they play ball. Anyway, naivety.
Akaniambia ni ride.
And if you know your friends, your friends will make you do things you are not intending to do. Sisi tukachwezi, tukachwezi, tukachwezi. Hey, drinks. Hapana, zako hazijashika. Kunywa tena. Shot, shot. Wacha nikuambie.
So mimi niko tu hapo, Rahab Wangari hajui hizi mambo, ni mara yake ya kwanza na nimeambiwa eti ni ride.
I had to talk to her. Ilibidi nimekata katikati nimuulize rada. Am I not performing and shit? So akasema I'm on
Nakwambia zilishika.
Demu namkula hivi anakuangalia kaa beshte yako tatu nini. Mimi pia mimi naweza vaa tu nitoke. Kweli kweli lazima nikae hapo? Kweli bali hata uanze kumuuliza ati kweli si perform. We maliza kile imekuleta hapo na uvae nguo zako Utoke. Hata kama utatoka kwa nyumba yako uende na usiwahi rudi.
Not performing and shit, so akasema amoningi.
Nakwambia zilishika.
Ni ukweli ati kuna mademu hawamoningi. Is it true? Tell me on the comment section. Leo jamaa aliambiwa tu ati simoningi.
Na unajua kama kawaida zikishika, you go to the person where the beats to. Mimi zangu zikanisho, wewe twende kwa nani, twende. Nikapanda nduthi nikaenda.
Mimi nimeng'ang'ana kuingiza hiyo kitu. Haingii. Haingii, ilibidi sasa akuje sasa on top juu sasa ameona huyu msichana hana skills. Na si skills.
Sasa si nikafika. The last thing I remember ni mtu wa nduthi akiniambia unashukia wapi?
Alikuwa anataka mimi sasa nifanye all the work.
We, zilikuwa zimerun.
Yake ametulia. Sasa na mimi ikashindikana.
Si nikamshow. Kufika kwenye nashukia, nakumbuka tu nikibebwa na watu wawili kutoka kwa nduthi.
Anasikia fiti lakini mdomo hawezi toa.
Sasa ilibidi sasa aliona
Bro, ulichochwa. Oh, ulichochwa jo.
huyu msichana hana skills, sasa ikabidi sasa afanye hizo mambo zote.
Imagine kuamka the next day after drinks. Your nigga is calling you, ni aje Morio. Hiyo ulichoma.
Ya time fulani hapo hivyo tulikuwa na dem fulani tumeshia kijani.
I urinated in the middle of, you know.
Tumeanza kukulana set
Is that squatting ama urination? Ama urinate. Ama urine. What the fuck am I even saying? Sasa yeye labda alifikiria ame squat. Because nasikianga squat bado ni urine. So let me know, women. Let me know. Kuna wengine anasemanga ni urine, kuna wengine ama for those people who know sana, niambie kama kusquat dem hiyo ni mkojo ama ni maji ya
nini.
Just a little bit though.
Lakini katikati dem akasema we sikii saa haiwezi.
So alifurahia.
Not okay, I don't know, but just a little bit.
Kuperform nilikuwa na perform, ai, perform nilikuwa na perform, lakini dem nashuku tu hapo isa.
Ako kadem ni kashae. 50 people gani bro? We asked 50 people. Lenyewe ni poa ya title pia. Anyway, tell me your most embarrassing time that when you are having sex, what happened? It's a bit mbadala. Mimi nikianza kuongea hapa hiyo story,